Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki kwa ajili ya nafasi ambayo umechukua kutizama siku ya leo na kukisikiliza kile ambacho Mungu anataka kukiachilia kwenye maisha yetu na kwenye maisha yako pia. Ninajua Mungu amekukusudia, ndio maana amekupa nafasi ya kuweza kusikiliza ujumbe huu. Ninaomba Mungu ujumbe huu ukafanyike baraka na ukafanyike daraja kwa ajili ya kukuvusha kutoka kwenye sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa majina anaitwa Mwalimu Florian Kavilwa, ni mwalimu wa neno la Mungu kutoka kwenye huduma ya The Light of God au nuru ya Mungu. Naomba nikuombee kabla hatujaanza, ili shetani asipate nafasi yoyote ya kuzuia kile ambacho Mungu anataka ukisikie. Kwa sababu Mungu anachotaka ukisikie, shetani hayuko tayari ukisikie. Kwa sababu utakapokisikia kuna hatua ambayo kitakupeleka, sio kwenye masikio ya nje, ila ni kwenye masikio ya ndani. Mungu anataka usikie ndani. Ndio maana kwenye Biblia kuna mahali amesema kuna watu ambao wanasikia ila hawasikii, wanaona ila hawaoni. Maana unaweza ukasikia ila usikisikie kile kitu ambacho unatakiwa ukisikie. Unaweza ukasikia somo kama story, ila kuna kitu ambacho unatakiwa ukisikie ambacho ndo Mungu amekikusudia, ambacho ndo kimebeba hatima ya maisha yako. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya kibali ambacho umetupa. Asante hata kwa ajili ya kila kitu ambacho Mungu umekiruhusu kwenye maisha yetu na kwenye huduma hii, e Bwana. Ninaomba mtoto wako atakapoenda kusikia somo hili Bwana, masikio yake ya ndani yakakisikia kile kitu ambacho Mungu unataka akisikie. Ninaomba kila roho zitakazotaka kuzuia asisikie zisipate nafasi katika jina la Yesu. Na unisaidie mimi mtumishi wako kunena sawasawa na vile Mungu unavyotaka ninene. Ninapungua mimi na wanadamu nilionao. Ninaomba Yesu ulioko ndani yangu uongezeke, uongezeke, uongezeke. Nitakaponena nisiwe mimi ninanena, ukawe ni wewe unayenena ndani yangu, kwa sababu mimi nikinena nitanena katika hali ya wanadamu, ila wewe ukinena utanena katika roho ya kila anayesikiliza. Utanena na roho yake, mimi nitanena katika hali ya kimwili. Sasa mimi sitaki ninene mimi, ninataka Yesu katika roho unene ndani yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Ujumbe ambao Mungu leo ametuachilia uweze kujifunza ni ujumbe muhimu sana. Ujumbe ni faida kwa aliyeokoka na pia ambaye hajaokoka ni faida sana kwa ajili ya kumfanya aokoke na atambue kwa nini anatakiwa kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Mungu ametupa unaitwa umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili, au kwenye mabano unaweza ukaandika kuokoka. Umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili, kwenye mabano kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaposema kuzaliwa, ukisikia neno kuzaliwa, kabla hujatafsiri kwa namna ya kimwili, neno kuzaliwa ni la namna ya kiroho. Tunapozungumza kuzaliwa, maana yake unazungumzia kitu ambacho kilikuwa hakipo afu kikaja kuonekana. Maana yake kabla hakijazaliwa hiki kitu kilikuwa katika roho. Tunapozungumza kuzaliwa, maana yake kinatokea kwenye sehemu kilikokuwa hakionekani, kinakuja kudhihirika kwenye sehemu ambayo watu wanakiona. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Mungu anasema tuzaliwe mara ya pili? Au kwa nini tunatakiwa kuokoka? Tunaposema kitu kuzaliwa, tunamaanisha kitu kutokea. Kwa tafsiri nyingine, kutokea, kudhihirika au kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Kabla haujatafsiri ili neno kimwili, nataka uliangalie katika roho, kwa sababu ndiko ambako ujumbe mkubwa sana umebezi kwenye upande huu. Tuangalie kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 kuanzia ya kwanza mpaka ya 7. Afu nitaangalia baadhi ya sehemu tu muhimu, afu nyingine ukipata nafasi ya kusoma utaisoma. Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa na Roho ni roho. Sasa unaweza ukaendelea mbele. Kitu ambacho nataka tukione, wakati Yesu anafanya mambo makubwa, ishara kubwa zinadhihirika kwenye maeneo ambayo alikuwa anatembea. Alikuwa anafanya mambo ya ajabu ambayo kwa akili za kibinadamu ilikuwa ni ngumu sana wale watu kufikiria, afu walikuwa na akili zao zilikuwa zinaumia sana. Huyu mtu anatumia nguvu gani? Kwa sababu vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kwa macho ya kimwili, kwa macho ya damu na nyama, au kwa nguvu za kibinadamu na kwa uwezo wa kiwanadamu, vilikuwa ni vitu ambavyo haviwezekani, na vilikuwa ni vitu ambavyo ni ngumu sana kuwezekana. Sasa huyu mwalimu wa Mafarisayo, huyu mwalimu ambaye ni Mfarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi, alimtafuta Yesu na alimwendea Yesu usiku. Kwa nini? Nafasi aliyokuwa nayo kwenye cheo ambacho alikuwa amepewa cha ualimu katika dini ya Uyahudi. Manake Mafarisayo walikuwa ni walimu, watu wenye vyeo katika dini. Kwa leo tunaweza tukasema tunavyozungumzia dini tunazungumzia Uyahudi. Sasa wale walimu wanaosimama katika dini kufundisha watu walikuwa wanaitwa Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Farisayo alikuwa anafanya kazi ya Mungu kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yupo katika dini na alikuwa anahubiri. Lakini vile vitu alivyokuwa anaviona Yesu anavifanya, alikuwa anaona ni vitu ambavyo kwa macho ya damu na nyama haviwezekani, na kwa nguvu za kikawaida kutokana na wao walivyokuwa wanafundisha Torati ya Musa, vilikuwa ni vitu visivyowezekana. Sasa alichokuwa anakifanya, akaona hapa inabidi nimtafute mwalimu. Akaenda kumtafuta Yesu, akafika akamuuliza. Ukisoma hii aya ya pili, anasema hivi, Rabi, twajua ya kuwa mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yupo pamoja nawe. Maana yake alikuwa anazungumzia uweza wa uungu aliyokuwa anauona ndani ya Yesu. Akasema kabisa hakuna mtu anayeweza kufanya hivi vitu isipokuwa Mungu mwenyewe yupo ndani yako. Yesu tunaona anamjibu. Yesu anakuja anamwambia, Yesu akajibu akamwambia, amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Maana yake vitu alivyokuwa anaviona huyu Farisayo kwa Yesu, alikuwa anaona nguvu ya ufalme wa Mungu. Ndio maana Yesu huoni anamjibu kuhusu ishara, ila anamjibu kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini Mungu anataka tuzaliwe mara ya pili? Maana yake kuna namna tayari ulishazaliwa mara ya kwanza. Maana yake kwa nini unazaliwa mara ya pili? Mara ya kwanza wakati unazaliwa, kuna vitu ambavyo vilizuiwa, ambavyo havikutoka, ambavyo Mungu anataka uzaliwe tena ili hivyo vitu uvipokee. Unavyozaliwa mara ya kwanza, maana yake ulizaliwa katika mwili. Unavyozaliwa katika mwili, Mungu huwa anataka unavyozaliwa katika mwili uzaliwe na katika roho kwa wakati huo huo. Ila wakati unazaliwa katika mwili, Kuna vitu vilikosekana, vilizuiwa kutokana na makosa ambayo yalikuwepo kipindi unazaliwa. Katika roho ikatokea shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vikazuiwa katika roho. Sasa Yesu anavyorudi anasema anataka tuzaliwe mara ya pili, manake kuna vitu anataka aturudishie katika hali ya kuzaliwa, manake hivyo vitu sio vya kimwili tena. Ndio maana Nikodemo akaanza kumuuliza Yesu, nawezaje kurudi kwenye tumbo la mama yangu nikazaliwe? Yesu anajaribu kumwambia kuzaliwa ninakozungumzia mimi sio kuzaliwa katika mwili, ila ni kuzaliwa katika roho. Maana yake unavyozaliwa mara ya kwanza ulizaliwa katika mwili, ila katika roho kuna vitu vilikosekana, ndio maana haukutoka navyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ukizaliwa katika mwili afu usipozaliwa katika roho, maana yake utaishi maisha ya mwilini alafu utayakosa maisha ya rohoni. Maana yake utaishi katika mwili na utaenenda katika mwili. Ukizaliwa mara ya pili utakapookoka, maana yake utaanza kuishi katika mwili alafu utaanza kuishi pia katika roho. Sasa usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Ndipo Yesu alipokuwa anamjibu nani? Alipokuwa anamjibu huyu Nikodemo ambaye ni Farisayo. Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa alipomwambia huwezi kuona ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu haupo katika mwili, upo katika roho. Sasa kwa nini Yesu aliwazidi Mafarisayo? Yesu alikuwa anaenenda katika roho, na nguvu za Mungu alizokuwa anazitumia zilikuwa ni nguvu ambazo zipo katika roho, hazipo katika mwili. Ufalme wa Mungu haupo katika mwili, ufalme wa Mungu upo katika roho. Ndio maana ukiangalia kitabu cha Luka ile sura ya 17, Luka sura ya 17 ile aya ya 20 mpaka 21, Biblia inasemaje? Luka 17 20 mpaka 21. Biblia inasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasemaje? Usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu. Mafarisayo walikuwa wanaishi katika mwili, alafu Yesu alikuwa anajaribu kuwaletea mfumo mpya ambao huo mfumo ni wa kiroho wa kuenenda kwa imani. Na huo ufalme wa Mungu ulikuwa unafanya, sio ulikuwa, mpaka leo unafanya kazi katika roho. Maana yake utakapozaliwa mara ya pili unapata access au kibali cha kuona ule ufalme wa Mungu na ule ufalme kuwa ndani yako. Maana yake watu watakachoanza kuona ni ishara, na mwisho watajiuliza, watasema kweli huyu mtu ana Mungu ndani yake. Kwa nini? Ufalme wa Mungu upo ndani yako. Wanachokiona wao, wanaona ishara zinazodhihirisha kwamba ndani yako kuna ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ufalme wa Mungu umesheheni kila kitu kinachomhusu Mungu. Sasa usipozaliwa mara ya pili, manake umekosa kila kitu ambacho kinamhusu Mungu kwenye maisha yako. Ufalme wa Mungu umebeba hatima nzima ya maisha yako. Kila kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako alitaka kitumike kwenye ufalme wake. Sasa siku ambayo unazaliwa kwa mara ya kwanza, hivyo vitu ambavyo vilitokea vikazuia ile nguvu ya kiungu kuzaliwa ndani yako, makosa ambayo yalitokea kipindi unazaliwa ndio yaliyosababisha Mungu akataka tuzaliwe mara ya pili, ili vile vitu visikosewe tena, virudi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka tukione. Waamuzi 13. Waamuzi 13. Tunazungumzia habari za Samsoni. Waamuzi 13 ile aya ya 4 na ya 5. Biblia inasema, basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, Kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Mungu alivyomtokea mama yake Samsoni, alimpa maelekezo kwamba mtoto ambaye anazaliwa kwenye tumbo lako ni mtoto ambaye akapewa mpaka kusudi la mtoto, lakini akaambiwa huyu mtoto atakuja kuwa mnadhiri wa Mungu, kwa sababu hii anazaliwa mara ya kwanza, inatakiwa anavyozaliwa atoke na kila kitu ambacho Mungu amemkusudia kwenye maisha yake. Ndio maana kuna masharti ambayo alimpa, akamwambia hivi: usifanye hiki, usinywe pombe, usinywe kilevi, usinywe kitu cha aina hii, usile hiki. Maanake kuna maelekezo alipewa, hayo maelekezo maanake asingepewa, yalikuwa yanaenda kumnajisi mtoto au kunajisi kile kitu cha kifalme ambacho Mungu ameweka ndani ya yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu alichokifanya, akamtokea mama yake Samsoni, akamwambia, akampa maelekezo kwamba hiki kitu usikifanye, hiki kitu usikifanye. Maana yake utakapokifanya umeharibu system ya kuzaliwa ya huyu mtoto. Maana yake atakapotoka kuna vitu hawezi kutoka navyo. Kwa nini? Hivi vitu utakavyovifanya ndivyo vitakavyokuwa vikwazo. Sasa mimi sijui akati wewe uko tumboni mwa mama yako, mama yako alipewa maelekezo gani kuhusu maisha yako, kuhusu wewe? Maelekezo gani aliambiwa asiyafanye? Vitu gani aliambiwa asivifanye kipindi wewe uko tumboni, ambavyo hivyo vitu vitakuja kuathiri utendaji kazi wa Mungu katika kusudi ambalo amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu tayari tuna uhakika kipindi ambapo tuko tumboni mama zetu walishafanya uzembe. Kuna vitu ambavyo walivifanya wakapoteza ile nafasi ya uungu kwenye maisha yetu kupitia wao. Vitu walivyovifanya vilikuwa nje ya maelekezo ambayo Mungu amewapa kuhusu sisi kipindi tuko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akaleta system mpya, kwa sababu mwanzo ilikuwa hauwezi kuokoka wala huwezi kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo ilikuwa lazima akitaka kumpitisha mtumishi wake lazima aende kwa mama ambaye atabeba hiyo mimba ya huyo mtoto na kuanza kumpa maelekezo kuanzia akiwa tumboni, ili asinajisi kile kitu ambacho amekibeba. Sasa hivi tumebeba vitu vingi, lakini shida iliyopo, vile vitu katika roho havifanyi kazi. Ndio maana Mungu anataka tuzaliwe mara ya pili, ili ule ufalme wa Mungu uingie ndani yetu na vile vitu ambavyo tulizuiliwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake usipozaliwa mara ya pili, kuna vitu vyako ambavyo Mungu anataka uvifanye katika roho, hautakuwa na uwezo wa kuvifanya. Utapambana katika mwili, ila katika roho hautaweza kufanya chochote, kwa sababu nguvu inayokusaidia katika roho ninatoka katika ufalme wa Mungu. Usipozaliwa mara ya pili, maana yake usipookoka, ile nguvu ya kukusaidia wewe kulitimiza lile kusudi la Mungu au kulifanya jambo lolote linalohusiana na Mungu kwenye maisha yako, ile nguvu huwa haipo na hauwezi kuiona kwenye maisha yako. Ndicho Mungu alichokuwa anamwambia Nikodemo, usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Mungu, na ufalme wa Mungu huwa unakaa ndani ya mtu. Ukisoma kwenye ile Luka 17, ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mtu. Mafarisayo walijua ufalme wa Mungu kama kipindi cha kina Daudi, kwamba ufalme wa Mungu upo katika mwili. Kwa hiyo wao walimuuliza Yesu, ufalme wa Mungu unakuja lini? Lakini Yesu akawabadilishia system, akawaletea mfumo mpya, mfumo wa kiagano jipya. Huo mfumo, huo ufalme haupo tena katika mwili, huo ufalme upo katika roho. Sasa kila mtu sasa hivi anaweza kuwa mfalme katika roho, ila tu atakapozaliwa mara ya pili. Maana yake wewe unayataka maisha ya Daudi ya kifalme aliyoishi akiwa mfalme, maana yake unatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Maana yake unatakiwa kuokoka. Yale maisha ya Daudi ya kifalme yalikuwa alipewa katika roho, yakazilika katika mwili. Maana yake utakapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakapookoka, ile nguvu ya kifalme inakuja kwenye maisha yako, afu inakuja kudhihirisha sasa. Watu wanaanza kuona katika nje, wanaanza kuona ishara. Nadhani unaelewa ishara za kifalme ni nini.
Utaanza kuona tu kuna vitu vinaanza kubadilika kwenye maisha yako. Manake nguvu ya kifalme ya Mungu imeingia kwenye maisha yako, imeanza kudhihirika. Maana yake usipookoka ni ngumu sana kumuona Mungu kwenye maisha yako. Sio mimi naongea, ni Biblia ndio inapoongea. Maana yake usipompokea Yesu, nguvu ya ufalme ya Mungu hauwezi kuiona kwenye maisha yako. Huwezi kuiona. Na kitu chochote kinachohusiana na Mungu kipo kwenye ufalme wa Mungu. Huwezi kukikuta nje ya ufalme wa Mungu. Ukiona kitu kipo nje ya ufalme wa Mungu alafu unaambiwa ni cha Mungu, tazama mara mbili, angalia mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui unavyozaliwa kuna vitu gani ambavyo vya kwako vilizuiliwa, kwa sababu ukiangalia kwenye maandiko utaangalia kati kipindi cha kuzaliwa kuna vitu vingi sana. Ukiangalia kwenye watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanazaliwa, vitu gani ambavyo vilikuwa vinatokea kwenye maisha yao. Kuna vitu vingi sana ambavyo unawezekana wakati unazaliwa ulipita mwenyewe vile vitu kaviacha, kwa sababu kuzaliwa nimekwambia ni kutokea. Manake kama kuna kutokea, kuna mlango ambao unapitia mpaka unatokea. Sasa kwenye huo mlango, je, wakati unapita ulipita na vitu vyako vyote? Kama haukupita na vitu vyako vyote, manake kiroho anavyosema uzaliwe mara ya pili, manake katika roho unarudi mpaka ile siku uliozaliwa, unaenda kuvibeba vile vitu vyako vyote ambavyo ulitakiwa uje navyo katika mwili. Manake utakapompokea Yesu unarudi kuvichukua vile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Usipookoka manake utaishi wewe vile vitu vyako ambavyo Mungu alikuwa amekuumbia hauwezi kuviona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini tunatakiwa kumpokea Yesu? Yesu ameturahisishia vile vitu ambavyo ni vya kifalme ambavyo tulitakiwa tunavyozaliwa tuzaliwe navyo. Alivyokuja alishavibeba vyote, viko ndani yake. Maana yake utakapompokea Yesu umepokea na package nzima ya vile vitu ambavyo ulitakiwa kuzaliwa navyo, ila ulivikosa kwa sababu ya uzembe uliokuwa umefanyika kipindi unazaliwa. Ndio maana akataka uzaliwe mara ya pili. Narudia tena, unavyompokea Yesu, maana yake unampokea Yesu pamoja na package nzima ya vitu ambavyo ulitakiwa kuzaliwa navyo ili uishi navyo kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu aliitwa mwana wa Daudi. Yesu huyo huyo akaitwa mwana wa Ibrahimu. Yesu huyo huyo akaitwa mwana wa Adamu. Maana yake ukisoma hata pia kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo ile sura ya kwanza kabisa, atasema ukoo wa Yesu mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Utaona kuna sehemu tena anamzungumzia Yesu mwana wa Adamu. Maana yake mpaka akajiita hayo majina, aliyachukua hayo majina. Maana yake kuna vitu ambavyo alivichukua kwa Ibrahim, kuna vitu alivichukua kwa Adamu, kuna vitu alivichukua kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Ibrahim alichukua baraka pamoja na kumiliki. Kwa Adamu aliturudishia nafasi. Manake Adamu alipoteza nafasi. Kitendo cha Yesu kujiita mwana wa Adamu, manake alienda kukomboa ile nafasi ambayo Adamu aliipoteza pale kwenye bustani ya Edeni. Au naweza nikasema hivi, anakurudishia kusudi ambalo lilipotea kwenye maisha yako, ambalo Mungu alikuumbia. Atakapokuwa anajiita mwana wa Adamu, manake anavyoingia kwenye maisha yako, anaingia kama mwana wa Adamu ambaye amerudi kwenye nafasi ambayo Adamu aliipoteza. Manake anakurudishia, anakuja na package ya kusudi lako zima ambalo Mungu amekuletea kwenye maisha yako. Anavyojiita tena mwana wa Ibrahim, manake anarudi na baraka zote na ahadi za Mungu pamoja na imani, kwa sababu Ibrahim ni mzee wa imani, ni baba yetu wa imani na ni baba yetu ambaye Mungu aliachilia baraka, mlango wa baraka wa sisi watoto wote wa kifalme. Mlango wa baraka ni Ibrahim. Ndio maana Mungu aliweka agano na Ibrahim kwamba katika wewe kuna mataifa yatazaliwa ambao watanitumikia, katika wewe kuna hiki na hiki na hiki. Kuna package nyingi ambazo aliziweka kwa Ibrahim. Sasa kwa sababu ya adui akazipoteza zile nafasi. Sasa Yesu anapokuja kurudi kwenye wana kujiita mwana wa Ibrahim, manake anazichukua zile baraka, anachukua ile imani, anachukua yale maagano ambayo Mungu aliagana na Ibrahim, yanaingia ndani yake.
Anapokuja Yesu tena anasema mimi ni mwana wa Daudi. Maana yake katika roho anakuja anachukua ule ufalme, kwa sababu Mungu alituahidi akasema hivi, katika Daudi hakuna mtoto, hakuna yani ufalme wa Daudi hautaenda nje ya kizazi cha Daudi. Ufalme wa Daudi utakaa kwenye kizazi cha Daudi. Kwa hiyo Yesu alivyojiita mwana wa Daudi, maana yake alizaliwa kwenye kizazi cha kifalme kutokana na agano la Mungu. Kwa hiyo Yesu akauchukua ule ufalme katika roho akaishi nao ndani. Okay. Ana hivi vitu vitatu. Ana vitu kutoka kwa Adamu, ana vitu kutoka kwa Ibrahim, ana vitu kutoka kwa Daudi. Manake anavyoingia kwenye maisha yako, anaingia na hivi vitu vyote vitatu. Manake kama umeokoka, unatakiwa kuvitambua hivi vitu, ujue kabisa vipo kwenye maisha yako, afu anza kuvitendea kazi, kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yako. Utaona ishara ya hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kama haujaokoka, package ya Ibrahim umeikosa. Kama haujaokoka, huwezi kukaa kwenye nafasi. Kama haujaokoka, hauwezi kupokea ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Una umuhimu wa kumpokea Yesu. Unatakiwa kumpokea Yesu. Unatakiwa kuzaliwa mara ya pili. Unatakiwa kuzaliwa katika roho. Unavyozaliwa katika roho, maana yake unamfungulia Yesu mlango wa kuingia kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 aya ya 20, Biblia inasema, nipo mlangoni mwako nabisha, yeyote atakayenifungulia nitaingia ndani yake, nitakula pamoja na yeye, nitaishi pamoja na yeye. Maana yake anapoingia kwenye maisha yako, anaingia kukurejeshea kila kitu ambacho kipindi unazaliwa mara ya kwanza ulivipoteza. Maana yake unavomfungulia Yesu mlango kiroho, inaitwa umezaliwa mara ya pili. Maana yake umeokoka. Maana yake Yesu anakuja kuishi ndani yako, anakuletea na ile hazina yote ambayo ilikuwa imepotea kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi sijui wewe umepoteza nini kwenye maisha yako. Sijui Mungu alikuumba kwa kusudi gani. Ndio maana unakuta kila unachotaka ukifanya hakifanikiwi. Unajikuta unazunguka tu, unahangaika, unaotea otea kufanya mambo. Kila jambo unalotaka kulifanya halifanikiwi na hujui jambo gani unalotakiwa kulifanya. Mtafute Mungu, okoka, vivyo vitu virudi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujaokoka, ni muda wako sasa. Ni muda wako wa kuzaliwa mara ya pili. Kuna vitu unatakiwa utoke navyo ambavyo kipindi unazaliwa havikutoka. Chukua maamuzi. Kama uko tayari kuokoka, utanifuatisha haya maneno ambayo nitakuwa na kuongoza. Nyosha mkono wako wa kulia juu, afu mkono wako wa kushoto weka kifuani. Afu nifuatishe haya maneno. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Nimesikia neno lako. Nimeelewa. Ninaomba unisamehe maovu yangu yote na dhambi zangu zote. Nimetubu kila dhambi iliyokuwepo kwenye maisha yangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ninarudi tena mbele zako kama mwana mpotevu. Nimekubali kuzaliwa mara ya pili. Nimekubali kukupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili nikusifu wewe pamoja na watakatifu wako. Amina. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako ambaye siku ya leo amezaliwa mara ya pili. Ninaomba lile kusudi ambalo Mungu ulikuwa umeliweka kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili likaanze kuingia kwenye maisha yake. Kila kitu ambacho kilikuwa hakijazaliwa kwenye maisha yake kwa sababu alikuwa hajazaliwa mara ya pili, leo hii Bwana amezaliwa mara ya pili na amekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba nuru mpya kwenye maisha yake, Nuru mpya kwenye kusudio lake, nuru mpya kwenye maisha yake, kwenye kila kitu anachokifanya. Ninaomba nuru mpya ikaanze kuingia, kwa sababu wewe ni mfalme wa nuru, wewe ni Mungu ambaye unawakilishwa na nuru. Ninaomba nuru yako ikaingie kwenye maisha yake, kila kitu ambacho Mungu anatakiwa akipate huyu mtu, ninaomba siku ya leo akaanze kukipokea kwenye maisha yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Roho Mtakatifu ukamuongoze sawa sawa na mapenzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya, umeshaokoka, umeshazaliwa mara ya pili, tafuta sehemu ambayo wanaweza wakakukuza kiroho, kanisa, au tafuta mtu ambaye utapata kibali ndani yako ili akusaidie kukielewa hicho kitu ambacho umekipokea. Au kama unataka kuwasiliana na sisi, kuna namba ambayo ipo chini ya skrini hapo. Ichukue hiyo namba afu wasiliana na sisi. Mungu akubariki sana na neema ya Yesu Kristo ikawe kwenye maisha yako, katika jina la Yesu. Amen.